Ni Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2017. Kama ilivyo ada, tunakutana kwenye uchambuzi wa magazeti yetu. Kawaida tunachambua magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Leo hapa studio niko na mwandishi mwandamizi wa Mwananchi, Kalunde Jamal. Karibu sana.
Asante.
Hebu tujuze leo kwenye gazeti la Mwananchi kuna nini?
Kwenye gazeti la Mwananchi kama ilivyoada linakuwa limesheheni habari kemkem. Habari kubwa katika gazeti letu la leo ni kuhusiana na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chadema Edward Lowassa ametema cheche kuhusiana na CCM kuwanyima Chadema ukumbi wa kufanyia kongamano la kisiasa. Ametema cheche vipi na kwa nini amezungumzia swala hilo kwa undani utapata ukipata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni kuhusiana na madudu mapya ya vitabu vya shule ya msingi yameibuka. Kupata undani wa hayo madudu ni ya aina gani, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni kuhusiana na waziri wa maji Lwenge amemwambia Kitwanga ahame chama. Kwa nini amemwambia ahame chama? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi utapata habari hizo kwa undani. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele leo ni kuhusiana na mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom zimeshika kasi. Timu ya Yanga imeshinda tena, kwa hiyo imerudi kileleni na imeshusha Simba ambayo imepanda kileleni jana. Lakini kupata uchambuzi wa kina, kwa nini mbio zimeshika kasi, kwa nini kumekuwa na kila timu inaamini yenyewe itakuwa bingwa, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi, imechambua kwa kina kama ilivyoada. Habari nyingine kwenye michezo ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusiana na michuano ya riadha ya Afrika Mashariki na Kati. Tanzania imezoa medali 11 katika michuano hiyo ambayo ilifanyika Uwanja wa Taifa. Kujua ni medali za nini, sababu si unajua kuna shaba, dhahabu, nini, kujua za nini, nani na nani ambao wamezoa wamenyakua hizo medali, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Tulikuwa na Kalunde Jamal, mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, na sasa tunaye mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Frank Kimboi. Karibu sana.
Asante sana.
Nini kimejiri kwenye Thecitizen?
Ya, msomaji wetu kama kawaida apite kwenye meza ya magazeti anunue gazeti letu Thecitizen apate kujua waziri wa elimu amewasilisha bajeti yake bungeni na kuna mambo mengi yameibuliwa. Kwa hiyo kama msomaji anataka kujua kitu gani, moja ya jambo ambalo limeibuliwa ni kamati ya bunge na kambi ya upinzani wanataka ile sera ambayo itamwezesha mwanafunzi wa kike ambaye anapata ujauzito akiwa shuleni baada ya kumaliza uzazi arudi kusoma. Wanataka serikali waiwaishe ili mwanafunzi aweze kusoma. Stori yetu ya pili, kama mnavyojua, vyombo mbalimbali vya kimataifa vimeripoti kwamba ugonjwa wa Ebola umetokea kule nchini demokrasia ya Kongo, na kama mnavyojua kuna mwingiliano mkubwa kati ya Tanzania na Kongo. Sasa Wizara ya Afya imezungumzia hilo swala na imetoa tahadhari kwa Watanzania. Kwa hiyo msomaji akitaka kujua tahadhari hiyo ni ipi na kitu gani anatakiwa afanye ili kuzuia ugonjwa usije Tanzania, anunue kopi yake Thecitizen leo asome. Na katika upande wa michezo tuna story kuhusu mashindano ya riadha ya vijana yaliyofanyika hapa Dar es Salaam, mashindano ya Afrika Mashariki na Kati. Tanzania wamejinyakulia jumla ya medali 11. Kwa hiyo mtu akitaka kujua ni medali gani hizo tulizonyakua, Tanzania imekuwa ngapi katika zile nchi zilizokuwa zinashiriki, anunue kopi yake ya Thecitizen leo apate kujisomea.
Mpaka hapo hatuna la ziada kwenye MCL Magazetini. Aliyekuletea kipindi hiki ni mimi Janet Mesomapya. Kwa habari zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii, lakini pia pita kwenye meza mbalimbali za magazeti kupata nakala yako. Mpaka wakati mwingine, chao.